Toyota Cup, ngao ya jamii.
Ngao ya jamii, yes.
Hii kubwa kiasi gani? Kwanza leo hili mlilitabiri?
Hili la ngao. Tulikuwa tunajiandaa na mchezo mgumu dhidi ya Azam Football Club kutokana na quality yao, na mpaka jana tulikuwa na malengo ya kucheza mechi kiungwana, tucheze mechi ufunge mtu 1-0, 2-1, lakini kwa bahati mbaya yule bwana mdogo sijui mlimuoji wapi, akasema kwamba wanakuja kutupiga leo miguu ya nini ya kisturi, alisema miguu ya kisturi. Ile kauli kiukweli itushtua. Tukasema hawa Azam wamekuwa lini mpaka wamepata hii jeuri? Nani kawafundisha kwamba Yanga inaweza ikapigwa miguu ya visturi? Kwa hiyo tulipokuja leo tuliacha ule uungwana Avic Town. Leo tulikuja kufanya mauaji. Tulikuja kufanya mauaji. Na mechi imeanza, Mungu naye akawapa rehema, wakatufunga. Baada ya kutufunga, yule mtoto akaja akatutambia. Sasa sisi sasa hivi kama Yanga, mtu ukija mbele ukatamba, maana yake wanatupa ujumbe kwamba huyu mtoto kautaka. Ndio. Bwana, mtoto kafanyaje? Tukampatia. Tukampatia vizuri kabisa. Chuma nne safi. Chuma nne safi, mbao ya mninga. Yaani maana yake anakaa yeye na wenzake na bado chuma iko imara. Yanga Afrika. Leo tume make statement kwamba sisi hawa mnawaona wakubwa kwenye mpira wetu hawa. Huyu mmoja huyu alishangilia kufungwa moja, huyu mwingine kachukua nne leo. Heshima, tunaenda kuanza ligi kwa heshima na mkubwa umepatikana. Basi.
Alisema kwamba kila timu zinakuwa bora kabla hazijacheza na Yanga.
Kila mtu abaki kwenye nafasi yake.
Na tumemuonyesha leo kwamba na yeye ameenda kukusanya wazungu. Unajua ukimwona mzungu mwingine sometime alikuwa anaact tamthilia huko. Umeelewa? Mtu alikuwa anaigiza tamthilia, wewe ukajua ni mchezaji. Tukawa tumuonyeshe kwamba hawa wazungu uliowaleta hawa watakutana na mtoto wa Zanzibari, mtoto wa Kizimkazi Mudathiri ya. Unajua sasa hivi Yanga Pemba boy. Yaani Yanga sasa hivi unachagua upigwe kiungo Abuya au upigwe kiungo Muda. Yaani unachagua wewe, upigwe kiungo Abuya au upigwe kiungo Muda. Sasa hawa tukaona wamekuja wazungu wengi, tupige kiungo Muda.
Mtoto wa mama Kizimkazi.
Mtoto wa Kizimkazi wamepoteana wale wazungu, kaita mzungu mwingine wakapoteana wote. Tumeonyesha leo daraja lao liko wapi. Na wallahi ilibaki moja. Kesho nikamke na bango pale pale rangi tatu. Ilibaki. Yaani ilibaki. Yaani pale chuma cha nne kinapigwa na Mzize, mimi napiga kelele, njoo tuanze. Lengo langu zifike hizi 5-1. Kesho pale rangi tatu pale ningeenda kuamsha na bango. Maana ule unajua Azam miaka yote watu zoea zoea kwa sababu bango hawajaliona.
Ndio.
Kwa hiyo leo nataka tuwasetie mpango watu wapekee tuwapelekee bango lao pale Chamazi. Ili wao walione na hawa Msimbazi nao walione. Ili heshima iwepo. Mungu awaokoa. Bakia. Sasa hii moja imebakia hii. Wakija tena kwenye ligi na akili hizo zikuja nazo sasa hivi, bango itaenda pale Chamazi.
Ugomvi wa Diarra na Faisal bado hujaisha.
Hakuna ugomvi kaka, hakuna ugomvi wote shehe. Hakuna ugomvi.
Ama nyie ndo hamjamsamehe.
Sisi hatuna shida naye. Na kila siku tushasema sisi hatuna shida na mchezaji yote aliye kwenye timu yetu. Ila ukiutaka tutakupa.
Tunaupata.
Yaani wewe sisi Yanga hatuna shida na mtu yote.
Lazima upate.
Ila mtu akiutaka tunampa. Na anaupata, leo kapata vinne safi.
Kwa sababu mtoto atamtaka.
Lakini
Kafunga goli moja akautaka. Yaani umekuja mbele ya wananchi karibia elfu ngapi, unajua unakuja unatukatia miuno sisi.
Halo?
Sisi?
Ali kuna namna ya kushangilia goli.
Ndio tupige miuno sisi? Miuno?
Kama ile shangilia ya Mayele.
Tukasema kama miuno imo, twende kwenye miuno. Tukampa ile miuno ya Zuchu. Mibuno, mibuno, mibuno ile ya Zuchu. Hatari.
Mwenyekiti wa CAF jana Faisal alisikika kwenye press conference kwamba usipowaheshimu Yanga utapigwa. Na
Fei alikuwa sahihi, Fei alikuwa sahihi. Aliyewaponza leo kwanza ni yule bwana mdogo aliyesema kwamba Yanga wanakwenda kuchukua miguu ya vistuli. Yaani sisi tulikaa hivi tunafanya mazoezi, tukastopisha kwanza mazoezi pap, alafu tukaplay ile clip yetu. Tukasema hawa nani kawapa jeuri ambao wanaamini wanatupiga sisi miguu ya stuli. Kwa hiyo tukasema twendeni kwa Mkapa. Alafu tutawaonyesha Yanga Afrika inafananaje sasa.
Sasa Ali, kwa namna mlivyotumika
Waambieni kwanza Azam, waambieni vizuri.
Si umeona msimu huu kwa nyani lipo hapa? Wajiangalie, msimu ujao utakuwa wao hapa. Kama watakuwa wana nidhamu, msimu ujao jezi ya tatu tukadedicate wao.
Sawa sawa.
Tukatia tu viganja vyetu hapa.
Sawa, hali inazungumzwa sana kwa mitandao ya kijamii kwamba namna ambavyo timu yenu inatumika kabla ya ligi kuanza, wachezaji wanaweza kuwa wana fatigue.
Mjomba, nina maiki tatu hapa.
Kama management ya Young Africans technically mshakuliona hivi?
Haya, wasiotumika wakoje? Sisi tunaotumika tunafatiki. Anayetumika
Tuwaulize wao sasa inatumika yukoje?
ndo hao bilioni 7.
Sina milioni 7 mmeiona.
Ndo hao bilioni 7 hawatumiki. Haya, waendelee kutotumika. Sisi kaka, tulivyokwenda South Africa tulihakikisha tunapata mazoezi kweli. Yaani unatafuta timu ambayo ina uwezo kweli, timu kweli. Augsburg tumecheza na Galaxy, tumecheza na Kaizer, timu kweli ambazo zinatupima kweli. Sisi hatukwenda kucheza mechi na wahudumu wa hoteli alafu mnajifungia hivi. Umeelewa bwana eh? Mnacheza mechi dakika 10, mnaenda kula kidogo kachori, mnaenda kuendelea mechi. Tulikataa mambo hayo. Mechi inaisha, kipindi cha kwanza, kipindi cha pili, kipindi cha tatu, kipindi cha nne, cha tano, tukasema tujiandae vizuri. Eh bana, msimfokee mwananchi.
Sawa sawa, tuendelee.
Mwananchi afokewi. Una haki ya kuongea baba. Kwa tuwasikitie kidogo Azam. Alafu CEO wa bodi ya ligi alituambia tuache kuchekesha. Lakini kiukweli timu tunacheza nazo zinatuchekesha.
Kabisa kabisa. Endelea kucheka.
Yaani sisi kama Yanga hatutaki kuchekesha, ila timu tunacheza nazo zinatuchekesha. Kwa mfano wale Marastafari tumewapiga hapa wakaenda kusherehekea wamefungwa moja. Sio kicheko hicho? Sio kicheko? Hem, tuachie kidogo. Haya, wakaja hawa wauza ukwaju, eti tunaenda kumpiga Yanga goli 4. Sio kicheko hicho? Wacheke na wao. Vitu vinachekesha wenyewe.
Sasa hali kituo kinachofuata ni kwenye kimataifa, mnaanza na Mrundi.
Tunaanza na Vitalo na tumewaambia sisi malengo yetu msimu. Unajua shida nchi hii watu huwa hawaamini maneno yetu. Sisi msimu huu malengo yetu kama Yanga ni kwenda hatua ya mwisho kabisa ya michuano ya CAF Champions League. Lakini hatua hii hatuwezi kwenda wa kuiota. Lazima tuanze kupambana kwenye hatua ya kwanza.